Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-asharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhuf nushirat wa idha as-samaa'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat. Nimesoma sura At-Takwir aya ya kwanza hadi aya ya 14. Tafsiri. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Jua litakapofunikwa na nyota zitakapotiwa giza na milima itakapotembezwa na ngamia watakapoachwa na wanyama mwitu watakapokusanywa na bahari zitakapopasuliwa na nafsi zitakapounganishwa na msichana aliyezikwa hai atakapoulizwa ni kwa kosa gani aliuawa, na sahifa zitakapoenezwa na utando wa mbingu utakapotanduliwa na jahannam itakapokopwa na pepo itakaposogezwa. Sura hizi ni alama ya akhiru zamani, yaani siku za baadaye ambazo ndio siku za zinazotarajiwa kudhihiri kwa Masihi aliyeahidiwa. Jua litakapofunikwa ni kwamba mafundisho ya Kiislamu hayatajulikana na hayatafuatwa na watu, na pia yatafunikwa na upinzani wa watu hata uzuri wake ufichike. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakutabaki katika Uislamu ila jina tu, wala hakutabaki katika Qur'an ila maandishi. Misikiti yao itakuwa mikubwa, lakini haitakuwa na miongozo. Mashekh na walimu wao watakuwa ndio wabaya zaidi chini ya mbingu. Hadithi hii inapatikana katika Bukhari. Nyota zitakapotiwa giza. Nyota ni maulamaa wa kidini, mashehe na waalimu. Wakati huo hawatakuwa na uchamungu na elimu, na elimu yao itaingia giza na haitawafaa watu. Na milima itakapotembezwa, majabali ama milima kuondolewa ni watu wakubwa wakubwa, au majabali yenyewe yataondoka, kama tuonavyo siku hizi barabara na reli zikipitishwa katikati ya majabali. Na ngamia watakapoachwa, ngamia watakapoachwa, maana yake siku hiyo njia mpya za kusafiria na uchukuzi zitavumbuliwa na watu hawatatumia ngamia katika zama za Masihi. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim inayosema ngamia wataachwa na hawatatumika kwa usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na wanyama wa mwitu watakapokusanywa. Wanyama kukusanywa, mradi wake ni wa namna mbili. Kwanza, watu wasiostaarabika watakapopatiwa njia za kuwastaarabisha. Pili, wanyama wa mwitu watakusanywa pamoja kama tunavyo Siku hizi katika mazuu ambayo humo wamekusanywa wanyama wa kila namna, wanyama wa porini. Na bahari zitakapopasuliwa, mito mikubwa mikubwa itapasuliwa na maji yake kumwagiwa mashambani, na pia bahari zitapasuliwa ili ziunganishwe kama zilivyounganishwa pamoja kwa mifereji ya Panama na Suez, yaani bahari ya India na bahari ya Mediterranean kwa mfano, zilipasuliwa ukatengenezwa mfereji wa Suez, ikawa ni kama bahari moja zimeunganishwa. Na nafsi zitakapounganishwa, watu kuunganishwa, na kama ni kama tunavyoona watu wanavyojikusanya pamoja na hali wakikaa mbali na hali zamani walikuwa wakikaa mbalimbali, na pia kwa vyombo vya dunia siku hizi wote wamekutanishwa, yaani ni huu utandawazi wa siku hizi umekutanisha watu, ni kana kwamba dunia ni kijiji.